Up, this is J Brown, J Brown bazzika Media. Na hii ni katika kipindi cha Planet Leo. Na bado tupo town na tunaendelea na mambo yetu kama ilivyo kawaida. Leo tupo na msanii hapa wanamuita Balo Lizo. Ehe, the rapper kutoka Uziguani huku bana. Ni msanii ambaye anafanya vizuri katika haso zake za mziki za rap nini bana, kutoka enzi hizo hadi leo. Nakumbuka kipindi kile Balo tuliweza kumwona akiwa pale katika kundi gani ilikuwa?
WCK.
La kwanza, sio la sasa hivi, la kwanza pale ZNR.
La kwanza ZNR. Yeah.
Alikuwepo kule pia kama nilivyokuambia kwamba Balo ni msanii anayerap, kama bila kusahau pia alikuwepo pale katika kuna ngoma ambao aliweza kuitoa Bantu Global ambao waliweza kumshirikisha, aliweka tu kiitikio mle ndani, lakini tutaenda kuiongelea pia hilo. Bana Balo, mambo vipi?
Safi tu bro.
Kama kawaida nakuona bana.
Kama kawa.
Bana, karibu katika kipindi chetu cha Planet Leo. Hii ni bazzika Media. Leo tumekutembelea, tunahitaji kufanya interview na wewe.
Ndio.
Kama unavyoniona hapa, J Brown anijua kabisa yani.
Yeah, nakufahamu.
Sema nakubali sana kazi zako mwanangu. Big up sana kwako.
Asante sana, asante sana.
Kabla tujaenda mbali nilikuwa nataka tumjue kwanza Balo ni nani kutoka safari yake ya muziki mpaka kufikia sasa.
Bwana Balo Lizo, mimi ni rapper ninafanya lugha zote, Kiswahili, Kizigua, pia na Kiingereza tunajaribu. Lakini sana sana niko nyumbani siku hizi kwa sababu kote kote tunafanya, lakini nyumbani ndo nyumbani kwetu na tunazidi kuhustle.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuambie safari yako ya muziki ulianza mwaka gani na mpaka sasa hivi una mafanikio gani uliyopata katika muziki wako?
Underground ni underground tu siku zote. So mi nakubali kujiita underground kwa sababu bado katika mziki bado na hustle.
Ndio.
Japo kuna wenye wali hustle karibia miaka 20, miaka 10, miaka 15 na mpaka leo bado wanang'ang'ana kwenye mziki na mafanikio bado.
Ndio. That's good.
Yeah, so nami pia ni katika miongoni mwa watu ambao wanao hustle. Mimi bwana mziki na miaka karibia 12, 13 hivi ndani ya mziki na hustle.
Ndio.
Lakini katika mziki wangu nilokuwa nafanya zaidi ulikuwa ni mziki wa Kiswahili kabla sijaanza kujulikana. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, lugha ya nyumbani ndo nilioanza kuitoa ikaanza kujulikana kwenye industry kwamba na mimi basi ni msanii ambaye ninaifanya kazi katika industry yetu na kabila letu la Kizigua. Kwa hiyo nina miaka kama 12 kwenye mziki.
Alright.
Yeah.
Sasa miaka 12 bana, katika mziki wetu ama tunasema Zigua Music Industry tuna wasanii wengi sana wa rap. Katika wasanii ambao unaweza kuwaona pale, unaweza kumuona yuko pale Dragon Machine, yuko pale Zigua Giant, yuko pale The Cobra, yuko pale J Shine, wengi kadhalika wako pale. Je, labda katika hawa unaona ni yupi ambaye anakupa we changamoto kwa upande unapokaa chini, labda unapoanza kutunga mziki wako, unaona kabisa ukikaa chini bana, mimi nikitoa ngoma yangu labda Dragon anaweza akapasua pale. Ah, Dragon bana, hii ngoma vitu kama hivi.
Kwanza nirudie kauli ya kwamba Dragon tusimhesabu kwa sababu mimi siwezi nikasema kwamba kuna msanii katika wasanii wote waliotaja, siwezi nikasema kwamba kuna msanii ambaye anaweza labda akanipa changamoto, labda akitoa kazi siwezi nikatoa zaidi yake, ama anaweza akafanya kazi kunizidi, japo mziki yani tuseme mziki ni kama mchezo wa betting, kuna kulose na kuna kuwin.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna siku ukitoa ngoma unajua kabisa hii ngoma nilotoa nime lose, na kuna siku kabisa ukitoa ngoma unajua kabisa hii ni win, 100% ni win.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo labda niseme kwamba Dragon apewe heshima zake kwa sababu Dragon ndo funguo wa vijana wanao rap kwa sasa hivi, na siwezi nikasema kwamba Dragon naweza nikabishana naye japo ukaribu upo mimi na yeye. Ya, siwezi nikampinga Dragon, kwanza mweke pembeni, ila katika hawa wasanii wenzangu okay, ni sawa.
Kwa nini sasa? Okay, hold up, hold up, hold up, hold up. Kwa nini huwezi ukapingana na Dragon na pia tunamwona ni msanii wa kawaida sana tukimwangalia?
Kupingana na Dragon siwezi nikasema kwamba Dragon ni mwalimu wangu ama ni mtu aloniandikia hata siku moja, lakini naweza nikasema kwamba uwezi ukampinganisha siku zote Stamina kwa FDQ. Yeah, kwa sababu FDQ ni legend. Kwa hiyo tuseme Dragon legend ni legend.
Hey, always a legend is a legend.
Katika mziki wa Kizigua mi Dragon bwana, respect sana.
Salute sana.
Yeah.
Unajua bana, kuna baadhi ya tetesi tumekuwa tukizipata kwamba Dragon akiwa underground kipindi hicho ambaye alikuwa bado hajajitoa kama Dragon Machine Gun sasa tunamjua, alikuwa hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
Na labda kuna kauli wacha kwanza ni yeah, okay.
Alikuwa akitembea, yani kwa upande wa kwetu huku tulikuwa watu walikuwa wakimchukulia kama chizi fulani hivi, alikuwa akitembea na vidaftari hivi akiandika andika sijui nini.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba kile ndo kitu ambacho huenda kilichosababisha yeye mpaka leo kuonekana kama mnavyomchukulia nyinyi kumuona ni mkubwa katika hii. Je, unaona kuna ukweli labda Dragon kipindi kile mlikuwa mkimuona ni chizi fulani au sasa hivi mnamrespect kwa sababu hizo?
Kwanza nitangulize kusema ya kwamba Dragon, tunaweza tukasema kwa sababu unajua muonekano wa mtu ndo unamfanya abadilike.
Ndio.
Kwa hiyo Dragon utofauti wa huku na utofauti wa sasa hivi alipo ni tofauti sana, ni tofauti sana. Ya, kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna utofauti mkubwa sana, kuna utofauti mkubwa sana kati ya huku na alipo sasa hivi Dragon.
Ndio.
Kwa hata mimi kitambo mwenye Dragon nilikuwa simuelewi kwa sababu alikuwa bado yuko loko sana. Sio upande yani wa mziki, lakini alikuwa loko upande wa usanii, alikuwa akijitafuta.
Ndio.
Alafu kitu cha kuambia mimi, tukiachana na haya mambo yote, mimi ndo katika vijana wa Kizigua naweza nikasema mimi ni kijana wa kwanza kuanza mziki. Ila Dragon ni kijana wa kwanza kuanza mziki.
Kijana wa kwanza. Ndio.
Na nimehustle kwenye mziki miaka kibao. Lakini naweza nikampa Dragon respect yake kwa sababu Dragon ndo alofungua hili club la Wazigua. Kwa sababu kipindi Dragon anaanza kufanya mziki wa Kizigua, sisi wote tulikuwa tukiona kwamba sio maneno ya maana.
Ndio.
Lakini leo imefikia kwamba Dragon watu wengi wamefollow njia ya mziki wa Kizigua kupitia yeye. Kwa hiyo respect sana. Lakini vijana wengi wanaofanya mziki wa Kizigua, mimi ndo
Baba yao.
naweza nikasema kwamba mimi ndo niloanza mbele yao.
Okay, hapo hapo kidogo unaposema kwamba vijana wote wa Kizigua wanafanya muziki wa Kizigua, wewe ndo baba yao. Na pia kumekuwa na tetesi kwamba Balo Lizo ni msanii ambaye anahusika pia kuwatungia wasanii wenzake kinyimbo, yani anayewaandikia wasanii wenzake. Kwa mfano kama tetesi ambayo nitanukuu kama walivyosema kwamba umehusika kumwandikia Topaz muziki, sijui kama ile kuna ukweli.
Unajua dunia ina changamoto sana mzee.
Kwa nini unasema hivyo?
Dunia ina changamoto. Kwa sababu mimi naona kipindi nimeanza kuimba sikujua Topaz kama ni msanii.
Kwa nini?
Mimi napenda kujitoa kwa kiki yangu mwenyewe. Na kitu namaanisha kwamba kitu nitachosema mimi ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu na ni cha ukweli.
Una maana gani labda? Ndio.
Topaz ni msanii anayejua. Na Topaz kabla hatujaanza kujuana Topaz Balo, Topaz alikuwa ni dancer, mimi nilikuwa mwimbaji.
Ndio. Unahisi labda wewe ndio ulimshawishi kuingia kwa mwanamuziki?
Lakini na siwezi nikasema hivyo.
Okay.
Topaz alikuwa ni miongoni katika watu ambao walio, tuseme kama umeenda vita, alafu katika vita wewe ni Mpakistani na mnapigana na Wajapani. Kwa wale Wajapani wakawa wengi, alafu wewe Mpakistani uko mmoja, alafu kukatokea Mpakistani mwingine akawa kukutetea. Kwa hiyo naweza nikasema Topaz, ili tujuane katika huu music, alinikuta nikifanya battle na group linaloitwa Ring Fire. Kwa hiyo yeye katika wale watu walikuwa wengi labda wakinivamia, akirap huyu ana rap huyu akirap, mimi niko mtu mmoja.
Ring Fire.
So Topaz hiyo ndo siku alijitokeza akasema mimi nitaingia upande wa Balo kumtetea. Kwa mpaka siku hiyo ndo tukajiunga mimi na Topaz kufanya muziki, na jambo la kumwandikia hiyo naweza nikasema mimi nisiwe mnafiki, sijawahi.
Okay.
Topaz hapana. Topaz ni mtu na respect.
Haujawahi muandikia ngoma yoyote.
Sijawahi muandikia Topaz.
Kwa hiyo unawaambiaje wale
Hakuna ngoma yoyote. Sababu alafu kitu kimoja, unaona style ya Topaz. Style ya Topaz ana rap na mimi style yangu, yani ni different kabisa.
Kuna uwezekano labda kwa ngoma inategemea na melody ya mtu, kwa sababu unaweza kuwa umemwandikia ndio, lakini akaimba kwa staili yake mwenyewe.
Hiyo nimekataa, hiyo nimekataa.
Unaionaje hii?
Kiukweli hiyo nimekataa, Topaz hapana.
Okay, tugusie hapo kidogo tu. Kuna Jay Shine alafu kuna Dragon pale. Kabla hatujaenda mbele katika kuuliza swali tunataka kukuuliza, kuna Zigua Seifa alafu kuna Gosha All Star Zigua. Na tukiangalia katika Gosha tumeweza kusikia sauti ya Balo, ni kama sikosei ni sauti ya kwanza iliyoanza pale ama ni ya pili?
Mimi nilirap mtu wa tatu.
Ni ya pili, ni ya mtu wa tatu, mtu wa tatu.
Nilima mtu wa tatu ya.
Alright, tukisema katika Zigua Seifa pia tulikuwa Zigua All Star, Gosha wa Zigua All Star pamoja na Seifa. Hebu tuambie ni kitu gani labda kiliweza kumshawishi Balo labda akawa sehemu zote mbili hizi, na ukitazama kabisa ni kama kwa jicho tu la kawaida tukitazama kama Dragon na Jishine ni vitu viwili tofauti hapo, ni kama kuna tofauti fulani hivi. Hebu tuambie.
Yani cha kwanza nadhani walioimba Gosha hawakuimba Seifa na walioimba Seifa hawakuimba Gosha, ila mimi nikaja kuwa kwamba ni connected wa Seifa, niliimba na Gosha.
Ndio. Ndio. Very good. Uliimba. Kitu gani labda kilifanya hivyo sasa? Hebu tuambie.
Mimi naweza nikasema kwamba mimi ni msanii ambaye mwenye amani na kila mtu.
Ndio.
Labda watu wananichukulia kwamba mimi ni mtu mbaya ama nina bifu na kila mtu. Mimi sina bifu na mtu, lakini kama mtu akinitafuta manake na mimi najiruhusu. So kitu kilichonifanya niimbe zile ngoma zote mbili ni heshima. Nimemheshimu Dragon nikamheshimu Jay Shine.
Lakini kati yao sikujua ni kitu gani ambacho kipo, lakini kwa sasa hivi nina siri nzito moyoni ambazo zinaweza zikanifanya labda nisijihusishe tena katika haya mambo.
Hayo mambo makundi yao.
Labda naweza nikafanya na Jay Shine, naweza nikafanya na Dragon, kwa sababu wote wawili mimi na respect.
Okay, hebu tuambie ni wazo lipi pale, yani ni mtu yupi unaona wazo lake ni zuri kabisa ambao katika hii Gosha na Saifa ambao unaona kabisa hata wewe mwenyewe kitu kimoja umekifanya ni cha by mistake na kingine umekifanya na unafurahia mpaka sasa hivi?
Iko hivi, si ni wazazi bwana. Kama si ni wazazi kwa muda huu, nadhani ukiniwekea ngoma ya Saifa mwanangu asikilize hapo, kuna watu waliropoka mle ndani ya Saifa.
Ndio.
Kuna wasanii hawakujua ni jinsi gani wafanye kazi, ni jinsi gani waimbe. Labda naweza nikasema katika Saifa, respect sana Zigua Giant. Saifa respect sana Jay Shine.
Hebu kaa sehemu moja kwanza tuambie.
Nisikilize kwanza, mimi nakupanga, lakini ngoma sijaipitisha.
Alright.
Ila nimewa respect walioimba humo ndani kwa sababu ndo walikuwa watu wazima wenzangu na ndo wafanya muziki niliowakubali.
Ngoma jipi? Ndio.
Respect Msakahiti. Hao ndo watu walioimba kitu kilichoniingia akilini.
Kielewa. Chui Dume naye vipi?
Twende kwenye Gosha. Gosha mimi naipitisha 100 kwa sababu mwanangu leo ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi anasikiliza kitu gani nilichoimba mle ndani na ni usia fulani nilotoa. Kwa hiyo 100% Gosha All Star dunia.
That's good. Hebu tuambie unamshauri nini huyu mwenye idea, labda tuseme mwenye wazo la hii cypher, tunamzungumzia Jay Shine hapa. Unamwambia labda next season, labda akiwa na kama tulivyomsikia kwanza alisema kwamba kuna season 2 ya cypher. Unamshauri labda next season afanye kitu gani ama boreshe nini ndani ya ile cypher? Na huyu wa Gosha All Star unampongeza kwa kipi?
Kitu ninachomshauri mimi Jay Shine cha kwanza. Jay Shine ni rapa mzuri sana. Najua Jay Shine tulifanya kazi fulani ambayo inaitwa Kaya Ibanika. Na mpaka sasa hivi hiyo kazi ina trend poa sana. Ila Dragon sikufanya naye kazi, Topaz sikufanya naye kazi, naona Zigua Jan nimefanya naye kazi. Yaani kuna baadhi ya wasanii wa Kizigua nimefanya nao kazi na nawa respect sana.
Alright.
Kwa hiyo msanii ninayemkubali, wote mimi nawakubali wasanii wa Kizigua. Ila ushauri wangu kwa Jay Shine ni kwamba
Pastor, kidogo tu hapo, twende in short.
sawa. Jay Shine cha kumshauri mimi kwamba yani kama anafanya jambo kama hili la Saifa, atafute kidogo wasanii waliotulia na wasanii wenye heshima, sio wasanii wa round alowaweka.
Alright. Okay, hebu comment yako moja kwenye mziki wa Decobra. Comment yako moja tu in short kwenye mziki wa Decobra.
Mimi sisikilizi ngoma zake, labda uniulize msanii mwingine.
Kwa nini labda? Ni msanii, ni rapper pia mziki wa Kizigua, unavyoniambia kwamba au sikilizi ngoma zake sikuelewi.
Ngoja. Kwenye list yangu mimi sioni msanii anaitwa Decobra kwenye, hapana.
Hoja.
Labda uniulize msanii mwingine.
Kwa nini labda Decobra humuoni kwenye list yako?
Sasa sina kwambia sijawahi kuwa na ngoma yake. Kwa hiyo ningekuwa na ngoma yake ningekwambia.
Hebu tueleze labda kuna tofauti yoyote wewe na Decobra?
Tofauti mimi na Decobra kwa sababu hanifollow simfollow. Kwa hiyo yeye hajui kazi zangu, sijui kazi zake. Kwa hiyo sina comment. Labda na kama ni msanii ajaribu kunishawishi nisikilize hata ngoma yake moja ili nimpe comment.
Kumaanisha kati ya ngoma zote alizoziachia kuna ngoma ya Mbu Yangu pale ameiachia ambao alikuwa akimlenga Dragon Machine Gun, alafu pia kuna baadhi ya ngoma amezitoa hapa.
Oh, kuna ngoma inaitwa Mbu Yangu niliwahi kuisikia lakini sikumfuatilia yule msanii. Kama ngoma ni ya Mbu Yangu, bwana mziki bana, talent ni nyingi.
Au sio?
Ya, talent ni nyingi. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamshauri nini? Labda kuna tofauti labda wewe na Decobra hapa au vipi?
mimi na Decobra tuna tofauti wote.
Na unamshauri nini labda Decobra? Ulisema kwamba kama ngoma yake ni ile Mbu Yangu, ulisema kwamba talent ni nyingi. Kwa hiyo unamshauri nini labda Decobra vitu kama hivyo?
Kwa sababu ile ngoma Mbu Yangu mimi sikujua kama iliimbwa na msanii anaitwa Decobra, kwa sababu hapa naweza nikaa hapa mimi, naweza nikaweka hata ubani ni hapa, mimi simjui Decobra. Yeah. Nasikia na wewe kama kuna msanii anaitwa Decobra, na kama ni nyimbo Mbu Yangu, yule msanii aloimba mle ndani basi ningemshauri da, hapana, bado.
Alright. Aache mziki.
Labda ana ngoma nyingine nzuri za kufanya, lakini ile bado sio ngoma ile.
Comment moja tu kwa ufupi kwa Topaz.
Topaz, big up sana. Wewe ni rapper fulani ambaye nilofanya na wewe kazi na najua kazi yako, najua heshima yako katika muziki mzee.
Alright, BALO LIZO tunatoka katika Zigua Cypher pamoja na Gosha All Star. Na kama nikisikosea sasa hivi niliweza kupata posti kwamba BALO LIZO sasa hivi ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya management. Kama sikosei unaweza kututambulisha hiyo management yako ni ipi na utuambie labda nani anakusimamia katika hiyo lebo na imekuwaje mpaka kuingia katika lebo?
Mimi sina mambo mengi ya kuongea sana kwa sababu muda pia unaenda, lakini cha kusema kwa Kwa sasa hivi ya kwamba mimi nilitoka ndani ya ZNR na mpaka sasa hivi kuna lebo ambayo nashukuru Mungu na ndo inanisupport na inanisimamia, ni WCK Record. Na hiyo lebo bila kukosea, niko na management yangu kabisa ambaye Mungu ambless sana.
Ndio.
Anaitwa Official AB.
Ndio.
Yeah.
Alright, Official AB.
Yeah.
Official AB ambaye ndio manager ambaye anakusimamia wewe uko US, yuko US. Ilikuwaje safari yako wewe na AB? Hebu tuambie kwanza safari yako wewe na AB ilikuwaje?
Official AB ni kama hivyo nilivyowaambia, Official AB ni msanii ambaye alipenda pia tujiunge. Kwa hiyo yeah, in short Official AB ndo manager ambaye ananisupport na God bless Official AB kwa kunisupport sana.
In short tu, in short hapo.
Na mpaka sasa hivi pia mimi Balo kama Balo nashukuru sana, nafanya mziki kupitia lebo ya WCK ambayo manager ni Official AB. God bless.
Unafikiri labda unafurahi labda kuwa chini ya management na inakufurahisha, inakizi vigezo labda?
Anafurahi sana kwa sababu kuwa na management ni jambo la heshima. Ya, msanii unafanya mziki miaka karibia 5, 6 na hauna management, sio jambo la maana. Sio jambo la maana.
Washauri kitu basi sasa ni wenzio sio kuwa.
Nitawashauri wasanii wenzangu, Official AB yuko tayari kusimamia kila msanii asiyejiweza, na si ati kisa Official AB ana pesa ndo basi mjilete.
Alright.
Tunataka talent, hatutaki kwamba roho ya labda nitakula pesa, hapana.
Alright, so huyo ni Balo Lizo kutoka WCK ambayo inasimamiwa na Official AB. Wacha kwenye line hapa tumtafute Official AB.